Hivi karibuni tutakuwa na chama. Na ndio jana nimeambia ndugu yangu Sifuna kwamba tutakaa chini na yeye, hakuna haja tuende kortini. Wacha wafanye vile walifanya, tutasonga mbele, Mungu atatusaidia. Hata Ruto alikuwa ndani ya ODM wakafukuza yeye, si alitoka akatengeneza chama na akakuwa rais. Sasa nani alitoa Sifuna kienyeji hivyo, na wakachukulia msichana mwingine hata sijui alitoka. Wametoa Osotsi. Mimi nikasema sitaenda kortini, hata wakuuliza Oparanya. Na wanadharau huyo Oparanya sana, hata ofisi yake waipatii pesa. Mlisikia akisema. Sasa sisi tumesema kwamba sisi hatutatembea hiyo barabara ya ODM 10. Kwa sababu tulikuwa tunaingia ndani ya ODM kwa sababu ya Raila Amolo. Wakati Raila ameenda, wametuonyesha madharau, wametuonyesha hawatuheshimu. Sisi tumewachia hiyo machungwa yao wakae nayo. Tunasonga mbele, Mungu atatusaidia. Hivi karibuni tutakuwa na chama. Na ndio jana nimeambia ndugu yangu Sifuna kwamba tutakaa chini na yeye, hakuna haja tuende kortini. Wacha wafanye vile walifanya, tutasonga mbele, Mungu atatusaidia. Hata Ruto alikuwa ndani ya ODM wakafukuza yeye, si alitoka akatengeneza chama na akakuwa rais. Sasa sisi Waluhya hatutakaa kwa chama ambayo inanyanyasa watu wetu, na wale ambao wako ndani mjue kwamba hapa Western itakuwa vigumu sana kupita kura na chama ya ODM. Si uongo, mimi nikitembea Vihiga hakuna mtu anaongea mambo ya hiyo chama. Kakamega pia, kwa sababu nyinyi ni mandugu zetu wakubwa, mtusaidie, lazima tusonge mbele. Ya pili, Mheshimiwa Korokoro, rafiki yangu, unaniuliza maneno. Mimi nataka kuambia watu wa UDA bwana, nyinyi angalieni mambo yenu, muachane na sisi watu wa Linda Mwananchi. Vile tutaamua nani atakuwa rais wetu, vile tutafanya, hiyo ni uamuzi wetu sisi kama Linda Mwananchi. But I want to assure you one thing. Sisi kama Linda Mwananchi saa hizi tunatembea kila mahali Kenya, na kila mahali tunaenda. Tumeenda kwa Wajaluo, wamesema Sifuna ametosha. Tumeenda Mombasa, mliona wamejaa, wamesema Sifuna ametosha. Tumeenda kwa Wakamba, wamesema hivyo. Wakikuyu wamesema hivyo. Na tunatembea Kenya mzima. Sisi tutaenda mwezi wa 9, 10 hapo, tutatangaza msimamo wetu. Tutatangaza ni chama gani tutaenda nayo na rais wetu atakuwa nani, na hiyo inakuja. Na tukishatangaza hivyo, tunajua nyinyi watu wa UDA mnataka upinzani isambaratike. Ati Sifuna asimame huko, sijui mwingine asimame huko, mwingine amesimama huko. Sasa serikali imewachilia watu wanatembea wakiambia watu ati kama sio fulani sisi tutapigia Ruto kura. I want to assure you today, kama mtu ambaye anakaa kwa meza na kama mtu wa msimamo, upinzani tutakaa pamoja na tutatoa kiongozi mmoja ambaye atang'ang'ana na huyu Ruto mpaka aende nyumbani. Aende nyumbani asiende? Hebu nione kwa mkono wale wanasema one term. Tunasema aende nyumbani kwa sababu tuna sababu. Sababu ya kwanza, elimu wameharibu. Vitu inaitwa CBE inafanya kazi. Capitation hakuna kwa shule. Afya, vile Brian amesema, wameharibu kitu inaitwa SHA. Basi SHA inafanya kazi. Alafu uchumi nayo imeharibika. Ushuru ndio hiyo imeongezeka. Bei ya mafuta ndio hiyo imeenda juu. Alafu kila wakati wanakuja hapa Western ati wanazindua miradi. Mradi mmoja amezindua karibu mara 4. Na ukiangalia kwa budget hakuna pesa ya kutosha ambayo imewekwa. Na huyu jamaa alitudanganya, aliweka Mudavadi na Wetangula kwa meza, akasema anataka kuweka mkataba ya Waluya. Mudavadi akaweka kidole, Weta akaweka kidole, Ruto akaweka kidole. Akasema kwamba akiwa rais, kaunti zote za Waluya atajenga barabara kilomita 1000. Ile kilomita ya barabara ambayo amejenga hapa Western, moja ni kutoka mahali huko Vihiga inaitwa Mago kufika kwa boma ya Mudavadi Mululu, kilomita 3. Ile barabara ingine amejenga ni kutoka pale Kanduyi kwa main road kuingia kwa boma ya Wetangula. Hakuna barabara amejenga hapa. Hata ile ambayo imewekwa kwa budget wanaweka pesa kidogo, milioni 20, milioni 30, alafu wanasema wameleta maendeleo. Akasema atajenga factory 5, kila kaunti factory moja. Hakuna ile factory amejenga hata moja. Badala ya kujenga factory, Mumias wameuzia Wahindi, Nzoia wameuzia Wahindi, Busia Sugar wameuzia Wahindi, Pan Paper wameuzia Wahindi. Alafu akasema 30% ya serikali share itakuwa Waluya. Hakuna Waluya wa 30% kwa hiyo serikali. Sasa sisi Waluya viongozi ambao tuna ujasiri, mimi nikiwa mmoja wao, hatutakubali watu wetu waendelee kudanganya. Mwendo tutaungana na Wakenya wengine, huyu jamaa kuwe one term. Mnasema aje? Mnasema aje? Na kule Vihiga mtu asiwadanganye. Huko nimekoroga huko, kila mahali ni one term. Na sasa amekuja na strategy nyingine, amesema atanunua viongozi wetu, wabunge, masenators, ni akuwe na viongozi wenye watamsaidia kufanya kazi, lakini wananchi bado wako imara. Sasa kwa sababu ya huyu kijana mdogo anaitwa Sifuna amebabaika, amepatia Wetangula ndege 3 ya kuzunguka hapa Western na kwenda kusema empowerment. Empowerment ya uongo. Wanakuja wanaweka wamama kuanzia asubuhi, wanaweka bodaboda kuanzia asubuhi, wanakuja na ndege 3. Ndege moja kukodi kwa siku ni milioni 1, ndege 3 ni 3 million. Wanawacha hapo shilingi milioni 2 ama wakienda sana 3. Na groups za vijana wamama ni zaidi ya 100. Sasa watagawana pesa gani? Hiyo ni empowerment kweli? Na hiyo empowerment ndio wanatumia hiyo empowerment kuja kudanganya nyinyi ati Sifuna hawezi, ati kwa sababu Sifuna ni mtoto mdogo, wanasema Sifuna hana pesa. Nataka kuambia kule Marekani, Obama alikuwa rais wa Amerika na hakuwa na pesa. Obama alikuwa rais wa Amerika na alikuwa kijana mdogo. Hata hapa Kenya, Mungu atasaidia Sifuna akuwe rais wa Kenya. Kwa hivyo wananchi wa Butere, nyinyi mmesimama imara. Hata wale wabunge ambao wanasema two term, ukipasua roho ndani yao ni one term. Niwapatie hadithi. Juzi wakati wa finance bill, mliona tulisema hiyo finance bill ni mbaya, itatufinya, lakini wale walienda bungeni ni 40 peke yake wenye walipiga no, wale 122 wakapiga yes, lakini idadi ingine kubwa wabunge 186 walihepa bunge. Wengine walikuwa kwa kantini ya bunge wanakunywa chai kama kura inaendelea. Na wale ukiwauliza wanasema unajua pale kwenda kupiga yes wananchi watakumaliza, afadhali ni hepe. Wale wanatuambianga hao ndani ya roho ni one term, lakini huku nje kwa sababu wanataka wapate mambo fulani kutoka kwa Ruto, wanamdanganya wako two term. Hata hapa mimi najua Mheshimiwa Tindi Mwale vizuri, yeye ni mtu ndani ya roho ni mtu wa one term, lakini kwa sababu anapata vitu fulani kule ndogo ndogo, ndio kwa maana anaimba two term. Ninamwambia kuja haraka kabla tujafunga mlango, kwa sababu tukifunga hii mlango sisi tutasema tuende njia ya Linda Mwana, na hiyo ndio barabara tutaenda. Waluya ndio tuheshimike Kenya hii.
Lazima tukuwe na msimamo, watu wasituchezee. Wanadharau hata viongozi wetu, wamedharau Oparanya, wamedharau Mudavadi, mpaka wanatuletea mtu ambaye alifika class 2 ndiye anakuja hapa Western kutupanga, anaitwa Faruk. Yaani anakuja kupanga wabunge hapa, anapanga MCA, anapanga mikutano ya empowerment. Huyu Faruk tunakuambia kwamba Waluhya si wajinga vile unafikiria. Wamechagua viongozi na hao viongozi waheshimike. Si ati wewe ukuje hapo unasema unaweza tukupanga. Yeye mwenyewe hajachaguliwa huko Turbo kwao. Kwa hivyo watu wa Butere msimame imara. Mimi ni kijana ya Oparanya na Oparanya bado rafiki yangu, na mimi najua hii safari tutamaliza na yeye.